Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma wameandamana hii leo mjini Bungoma dhidi ya kile wanachokitaja kuwa njama ya kumng'atua spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula afisini, huku wakimuonya Rais William Ruto dhidi ya kufurusha kiongozi huyo wa chama cha Ford Kenya. Tazama.
Tunasema kura ambayo ilipigwa kutoka Bungoma ndio ilipatia William Samoei Ruto kuwa rais wa Kenya, na hatutakubali mtu yoyote aingilie kati ya baba ya Roma na president yetu William Samoei Ruto. Kwa hivyo Bungoma tuko ngangari, na tunasema hii kiti ya spika ndio kiti ambayo sisi tuko nayo peke yake. Sawa sawa, vijana, eh? Vijana.
Na tumeona mnatujaribu, musijaribu kukuza Weta. Weta ndio tegemeo letu ya Bungoma. Ama nasema uongo? Hapana. Weta ndio baba yetu, na ukikuza Weta umekuza sisi watu wa Bungoma. Na Bungoma Western hatuna mlima, na tunakuambia jaribu, jaribu ucheze na baba wa Roma, my friend.
Ngea. Tunasema hapa Bungoma Weta ndio papa wa Roma. Na mbunge yoyote Bungoma kwa wabunge 9 ambaye hatasimama na papa wa Roma, chuma chake kimoto motoni. Namba 2, kwa President William Samoei Ruto, wakati Weta hakuwa desperate, alikuwa amechaguliwa na watu wa Bungoma kama seneta wa jimbo letu la Bungoma. Wewe ulipokuja Catholic baada ya kupita kura, ukatuomba ukasema sasa nipeni huyu seneta wenu niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika. Kumaanisha hakukuwa hana la kufanya, alikuwa kama spika anatuwakilisha. Sasa tunasema hivi, Weta yuko, Weta atakuwepo na Weta atakuwa.
Hakuna mtu alifanya interview ndiye akaenda kwa bunge. Sisi tuliwachagua mwende mfanyie wananchi wa Kenya kazi. Lakini kama nyinyi kwa bunge mnaangalia tumbo zenu kama hazijashiba ama zimeshiba, sisi kama wananchi ambao tunatetea mwananchi wa kawaida tunasema hatutakubali. Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko.